Sairori, ex yangu leo imenipigia. Umesahau nini kwangu? Wewe ni daktari bado? Eh, mimi ni daktari bado. Ulihisi nitafukuzwa kazi? Sijafukuzwa, mimi bado ni daktari. Wewe ndio ulikuwa unaniletea mikosi. Ningeendelea kuderi na wewe, lazima ningefukuzwa kazi. Sema shida yako ni nini? Usinipotezee muda. Ulikuwa unaumwa? Hebu taja dalili haraka haraka. Kichwa kinauma? Jasho linakutoka? Unasikia kisungusungu? Na tuishie hapo kwanza. Sairori, hizo ni dalili za ukimwi. Yaani hapo inaonyesha una gonorea, una ukimwi, una kaswende, una kisonono, una ugonjwa mmoja unaoitwa biriani iliyoosa, una ugonjwa mwingine unaoitwa kachumbari iliyoosa. Magonjwa yote hayo na nilijua tu utapata kwa sababu ulivyokuwa unatembea na Nembulisi, Nembulisi alikuwa ameathirika na hayo magonjwa. Unasikia? Sasa fanya hivi, nenda pale kwenye ile ofisi yetu pale hospitali, nenda kamwambie Dr. Lamunak akuchome sindano ya masho, akukate mguu mmoja, ehe, alafu na mdomo aushone kabisa. Yaani ule mdomo anapitisha usi hivi hivi, unakuwa sasa una mdomo, utakuwa umepona kabisa. Mchana mwema, Blood Focus. Haya, haya, haya.